Haleluya, haleluya. Nakusalimu kwa jina la Yesu, mtumishi wa Mungu. Napenda kukualika na kukukaribisha kwa ajili ya semina itakayofanyika mwezi huu tarehe 29 mpaka tarehe 31 mwaka 2024. Nikukaribishe mtumishi wa Mungu, tutakuwa live tukiwa na Bado Kuna Ushindi TV. Semina hiyo itafanyika Dar es Salaam, Ilala. Nikukaribishe mtu wa Mungu. Muda itakuwa inaanza saa 9 mpaka saa 12. Karibu sana mtu wa Dar es Salaam na mtu yoyote ambaye unanitazama na kunisikiliza, ninakuomba ujiandae kwa ajili ya hiyo semina. Ninaamini Yesu Kristo atakuwa pamoja nasi. Ni mimi mtumishi wako Nabii Esther Emmanuel Masanja. Karibu sana. Asante.
Sasa njoni tulitaje jina la Yesu. Twende. Ale Yesu. Yesu. Ale Yesu. Yesu. Ale Yesu. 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 Ndiyo, ni mfalme. Hebu turudie tena kulita jina hili. Twende. Ale Yesu. Yesu. Ale Yesu. Yesu. Ale Yesu. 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 Ale Yesu.
Bwana Yesu asifiwe, watu wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe, watazamaji wangu. Ni muda mwingine mzuri tena wa siku ya leo tarehe 26 mwezi wa 3 2024. Tunaendelea na kipindi chetu cha Evening Glory. Basi ni wasalimu wote katika jina la Yesu, yeye aliye Bwana na Mwokozi wa maisha yetu. Niwaombee baraka tele kutoka kwa Baba yetu. Basi jana tuliendelea, tulizungumza kuhusu mafanikio. Nilieleza kwamba mafanikio yanaweza akaja kupitia hata sifa pamoja na maombi. Jina la Bwana libarikiwe kabisa. Na tuliona jinsi ambavyo wana wa Israeli, wale wa Yuda ambavyo waliweza wakamsifu Mungu, wakamtukuza Mungu, na Mungu mwenyewe aliamua kuingilia vita, akawa amepigana na watu wakawa wamebarikiwa sana kwa kuteka nyara. Lakini leo pamoja nazungumzia yale yale kuhusu mafanikio, leo nataka tujifundishe kitu kimoja ambacho kitahusu nguvu ya msalaba. Jina la Bwana libarikiwe sana. Leo nataka nizungumze kuhusu nguvu ya msalaba. Hebu kabla ya kuendelea, acha niombe tumkaribishe Mungu mahali hapa. Baba, katika jina la mwanao Yesu, mwana wa Mungu aliye hai, umetupa tena muda mzuri kwa ajili ya kuyatafakari maandiko yako Bwana. Asante kwa ajili ya kipindi hiki kizuri, pia hata asante kwa ajili ya watazamaji wako. Hivyo Baba, nazidi kusihi rehema na damu ya Yesu iliyomwagika pale Kalvari, ninaomba ipate kutakasa, naomba ipate kusafisha. Pia damu ya Yesu ituwezeshe kupata kibali. Naachilia damu ya Yesu kwa kila mtazamaji, naachilia damu ya Yesu kwangu mwenyewe, naachilia damu ya Yesu kwenye eneo hili na chochote ambacho kinaendelea ambacho ni kinyume na ufalme wa Mungu. Baba, ulisema mkiniita nami nitaitika. Hivyo naamini Baba umesikia, nawe utatenda kwa ajili ya utukufu wako mwenyewe. Ni katika jina zuri, jina la Yesu, jina ambalo linazidi majina yote. Bwana Yesu asifiwe. Basi ninaomba nisome lile andiko la Wakorinto wa kwanza sura ya kwanza ule mstari wa 18. Wakorinto wa kwanza sura ya kwanza ule mstari wa 18. Kwa sababu neno la msalaba kwa wanaopotea ni upuuzi, bali kwetu sisi tunaookolewa ni nguvu ya Mungu. Jina la Bwana libarikiwe sana. Kwa mjibu wa neno hili, nadhani kati ya kosa ambalo shetani alilofanya, alidhani kama Yesu angekuwa amesulubiwa pale msalabani, basi angekuwa amepata ushindi yeye shetani.
Kumbe ni kosa ambalo alilifanya sana. Kama huwa anapata mafunuo kwenye mambo mengine, basi bali kwenye hili shetani alibugi sana. Jina la Bwana libarikiwe. Kati ya makosa ambayo shetani amewahi kuyafanya ni kuhakikisha Yesu anasulubiwa msalabani. Maana ukisoma kile kitabu cha Mwanzo ile sura ya 3, Mungu alisema nitaweka uadui kati ya mzao wa mwanamke na mzao wa nyoka, na mzao wa mwanamke utaponda kichwa cha nyoka, na mzao wa nyoka utapiga kisigino. Lakini wakati Yesu anasulubiwa pale msalabani, yani shetani alikuwa kichwa chake kinapondwa. Na ndiyo maana baada ya lile tendo kuwa limefanyika, Yesu alisema imekwisha, akawa ametangaza ukombozi. Iko siri kubwa sana ya msalaba. Na ndiyo maana andiko nililosema, kwa wale wanaopotea msalaba kwao ni upuuzi, lakini kwa wale wanaookolewa msalaba ni nguvu ya Mungu. Ile kazi iliyofanyika pale msalabani kwenye ule mlima wa Goligota pale Calvary, ilikuwa ndiyo kazi ambayo ilikuja kukamilisha ukombozi wa mwanadamu. Yule mwanadamu aliyekuwa amejiuza kwa shetani, kupitia Yesu kusulubiwa pale msalabani, basi mwanadamu alipata ukombozi. Mwanadamu alirejeshwa tena kuwa mwana wa Mungu. Mwanadamu alirudishwa tena kwenye ile Edeni yake aliyokuwa amefukuzwa. Kazi iliyofanyika pale msalabani, ukisoma maandiko, kuna kitabu cha Wagalatia kinasema hivi, amelaaniwa yule angikwaye juu ya msalaba ama juu ya mti. Na ukienda ile Isaya 53 inasema yeye alichubuliwa kwa ajili yetu, yeye alibeba huzuni zetu, yeye alibeba mateso yetu, yeye alibeba umasikini wetu. Yule ambaye alikuwa ni tajiri, basi aliamua afanyike masikini kwa ajili yetu. Yule ambaye alikuwa hajui dhambi, yeye alikubali kubeba dhambi zetu zote, ili mimi na wewe msikilizaji wangu tupate kuwa huru, ili mimi na wewe tupate kukombolewa. Jina la Bwana libarikiwe sana. Ni kupitia ile kazi njema ambayo imefanyika pale msalabani, ndiyo maana watu tumeweza kupata uokovu, watu tumeweza kupata ukombozi, watu tumeweza kupata uponyaji, watu tumeweza kuwekwa huru. Jina la Bwana libarikiwe sana. Kweli ile kazi ya msalaba, hatuna budi kumshukuru Mungu kwa huu upendo ambao ni wa ajabu sana. Sawa sawa na lile andiko la Yohana 3 mstari wa 16, kwa maana jinsi hii Mungu alimpenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe wa pekee, ili kila amwaminie basi apate kuwa na uzima. Msalabani ile damu ilipomwagika, damu ya Yesu ilipomwagika msalabani, ilienda ikatulipia madeni yetu, ilienda ikatufutia dhambi zetu zote, ilienda ikawa imetukomboa. Kama tulikuwa tuna madeni, ilienda ikalipa kila aina ya fidia. Hata wote ambao walikuwa wamefanya maagano na shetani, ile damu ya Yesu ilienda. Ndiyo maana neno linasema kwamba ile damu iliyokuwa na moto, ile damu iliyokuwa na maji yaliyokuwa yameng'aa, ilichoronga kwenye ardhi, ikashuka paka kuzimu, ikaenda ikamkomboa wanadamu. Jina la Bwana libarikiwe sana. Wote waliokuwa wako kuzimu, ambao walikuwa ni wacha Mungu, ile damu ilienda ikawa imewatoa. Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe sana. Jina la Bwana libarikiwe sana. Na bado baada ya Yesu kuwa ameshinda ile kazi ya msalabani pale, maana kabla ya kwenda msalabani Yesu alijua yale mateso ambayo yalikuwa mbele yake, Kuna kipindi alimuomba Mungu akasema, Baba, ikiwezekana kikombe hiki kiniepuke, bali mapenzi yako yapate kutimizwa. Na kweli Yesu alivumilia mateso yote ya pale msalabani. Alipigwa viboko, alichomwa mkuki, alipigiliwa misumari, alitemewa mate na kutukanwa, alivikwa kofia ya miba, ili mimi na wewe tupate kuwa ni washindi. Jina la Bwana libarikiwe sana. Ukisoma maandiko, huwa napenda sana kusoma yale maandiko. Ile Wafilipi sura ni Wafilipi, ile Wafilipi sura ya 2 mstari wa 9 mpaka wa 10. Ule ushindi ambao Yesu aliupata pale msalabani. Maandiko yanasema kwamba basi baada kwa Yesu ameshinda, neno linazungumza kwamba tulikirimiwa jina ambalo linazidi majina yote, jina ambalo liko juu ya kila falme, jina ambalo liko juu ya kila mamlaka, jina ambalo tunapoita basi nguvu za Mungu zinashuka. Hebu acha nisome ile Wafilipi, watu wa Mungu, nisome ile Wafilipi sura ya 2, nitasoma mstari wa 9. Haleluya. Nasoma katika jina la Yesu. Kwa hiyo tena Mungu alimwadhimisha mno, akamkirimia jina lile lipitalo kila jina. Ule mstari wa 10. Ili kwa jina la Yesu kila goti lipigwe, na vitu vya mbinguni na vya duniani na vya chini ya nchi. Mstari wa 11. Na kila ulimi ukiri kwamba Yesu Kristu ni Bwana, kwa utukufu wa Mungu Baba. Ile kazi njema ya pale msalabani, yale mateso ambayo Yesu alipitia, ule ushindi ambao Yesu aliupata pale msalabani, andiko hili linathibitisha kwamba basi yeye alikirimiwa jina ambalo liko juu ya kila jina mbinguni na duniani, jina ambalo kila goti linapaswa lipige na kila ulimi unapaswa ukiri kwamba Yesu ni Bwana. Ukisoma ile Efeso sura ya kwanza, kile kitabu cha Efeso sura ya kwanza ule mstari wa 21, hebu acha nao ni usome. Anasema juu sana kuliko ufalme wote na mamlaka na nguvu na usultani na kila jina litajwalo, wala si ulimwenguni humu tu, bali katika ule ujao pia. Ni jina la Yesu, ni jina ambalo tumepewa watu wa Mungu, ni jina ambalo unapoliamini unakuwa umeokolewa. Ni jina ambalo unapokuwa unakiri unakuwa umeokolewa. Mtu wa Mungu, maana neno la Mungu linasema, kwa maana kwa moyo mtu huamini hata kupata haki, na kwa kinywa unapokiri jina la Yesu basi unapata uokovu. Na yote haya yalitokea ni ile kazi njema ambayo ilifanyika pale msalabani, ni ile kazi ya msalaba, ni ule unabii ambao Mungu alikuwa ameutoa ulitimizwa siku ile kwenye ule mlima wa Goligota pale Kalvari, ambapo Yesu aliteswa. Jina la Bwana libarikiwe sana. Watu wa Mungu, bila msalaba, bila msalaba, mimi na wewe sijui leo tungekuwa wapi. Tungeendelea kuishi tu kwenye giza, tungeendelea kuwa kwenye ufalme wa shetani, lakini ni kupitia msalaba ndio uliotupa ukombozi. Ile kazi njema iliyofanyika pale msalabani. Na baada ya kuwa Yesu ameshinda, akawa ametukirimia jina ambalo linazidi majina yote.
Ule mstari mzuri wa Yohana 1:12, bali wote waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika watoto wa Mungu. Ni wale walioliamini jina pekee la mwana wa Mungu, yule ambaye alishinda mauti, yeye alishinda dhambi, yeye alishinda kila aina ya mitego ya shetani, ili mimi nipate kuokolewa, ili wewe upate kuokolewa, ili wewe upate kukombolewa, ili wewe upate kuponywa, ili wewe upate kuhesabiwa tena kama mwana wa Mungu. Jina la Bwana libarikiwe sana. Na ni kupitia ile kazi iliyofanyika pale msalabani, ile damu ya Yesu ambayo ilidondoka. Haleluya! Maana neno ile Ufunuo ile sura ya 12 mstari wa 11, neno linasema, nao wakamshinda kwa damu ya mwana-kondoo na kwa neno la ushuhuda, ambao hawakupenda maisha yao hadi kufa. Unapata ushindi ambao umetokana na kazi iliyofanyika pale Kalvari. Walipokuwa wanamsulubisha Yesu, damu ilidondoka, damu ilitoka, kuna damu ilitoka sehemu mbalimbali, na kila damu ilikuwa ina kazi yake. Kuna damu ambayo ilitoka kwenye kichwa, hiyo ilikuwa inaturudishia sisi heshima yetu. Jina la Bwana libarikiwe sana. Kuna damu nyingine ilitoka tumboni, ile damu ndiyo iliyotufanya sisi tuzaliwe mara ya pili. Kuna damu nyingine ilitoka kwenye mikono, ile damu ambayo inabariki kazi zetu. Kuna damu iliyotoka kwenye miguu, ile damu ndiyo inayothibitisha hatua zetu ili tuweze kutembea katika mapenzi ya Mungu. Kuna damu nyingine ilitoka mgongoni wakati alipokuwa akipigwa vile viboko, ile damu ndiyo inayoponya magonjwa yetu. Haleluya, haleluya. Ili mtu wa Mungu uweze kukombolewa, ni lazima umkubali Yesu kama Bwana na Mwokozi wako. Ili uweze kwenda katika mafanikio yako, ni lazima umwamini Yesu kwamba yeye alikufa na kisha akafufuka, na kwamba sasa ameketi mkono wa kuume wa Mungu Baba. Yeye ndiye muombezi wetu. Ndiyo maana tunapoliita jina la Yesu, basi tunakombolewa. Tunapoliita jina la Yesu, nguvu zinashuka pamoja na damu ya Yesu. Tunapokuwa tunaipeleka popote ambako tulikuwa tumefungwa, popote ambako babu zetu alifanya maagano, popote ambako tulikuwa tumeteseka, tulikuwa kwenye mashimo, kama lile andiko la Isaya 42 ule mstari wa 22, kwamba watu hawa ni watu waliofichwa, tena wako kwenye mashimo, wametekwa, hawajui lolote, lakini hakuna asemaye rudisha. Ni kupitia jina la Yesu watu wanakombolewa, watu wanaokolewa, watu wanaponywa, watu wanabariki. Jina la Bwana libarikiwe sana. Sasa mtu wa Mungu, kile kitabu cha Efeso 6 ule mstari wa 10 na mstari wa 10 kuendelea, Mtume Paulo anawaandikia Waefeso, anasema hatimaye mzidi kuwa hodari katika Bwana, vaeni silaha za Mungu ili muweze kumshinda yule muovu. Na ndiyo maana ndugu zangu, leo nimeona tuweze kukumbushana kuhusu silaha za Mungu, kuhusu silaha za Mungu. Ziko silaha tatu ambazo ni kubwa. Zile nyingine zilizoandikwa kwenye Waefeso ni za kufanya uwe tayari, uwe tayari. Lakini leo ninakuletea silaha ambayo itaweza kutoa kwenye mateso, itaweza kutoa kwenye magonjwa, ambayo itaweza kukomboa, ambayo itaweza kuondoa kila vizuizi, kila vikwazo, yawe ni magonjwa, kiwe ni jina la Yesu. Andiko nililosoma nalipenda sana, linasema hivi, nalirudia tena, maana tumekirimiwa Jina ambalo linazidi majina yote ni jina la Yesu, ndilo ambalo tumepewa mbinguni na duniani, jina ambalo tunapoita ufalme wa Mungu unashuka, nguvu za Mungu zinashuka, upako wa Mungu unashuka na uwezo wa Mungu unashuka. Kisha kuna damu ya Yesu pamoja na neno la Mungu, kama nilivyosoma kwenye kile kitabu cha Ufunuo ile sura ya 12 ule mstari wa 11, wakamshinda shetani kwa damu ya mwana-kondoo na kwa neno la ushuhuda. Inawezekana msikilizaji wangu, wewe ambaye unanisikiliza, inawezekana uko kwenye vifungo, uko kwenye mateso mbalimbali, inawezekana umefichwa kwenye mashimo, inawezekana umefanywa kama msukure, umeshindwa kujisaidia, ama jamaa zako, ama familia yako, ama watu wako wa karibu. Leo ninakuletea ukombozi kupitia jina la Yesu pamoja na damu ya Yesu, maana ni damu ya Yesu ndiyo yenye kulipa madeni, maana ni damu ya Yesu ndiyo inayotukomboa. Haleluya. Leo basi, hebu ninataka tufanye maombi kidogo. Ninataka mtu wa Mungu, hata kama ulikuwa umekaa, hebu simama basi tushirikiane kwa pamoja. Leo tulitumie jina la Yesu, tutumie na damu ya Yesu. Haleluya. Baba, ninakuja mbele zako, wewe ambaye ni baba yetu, ninaita jina lako, maana neno linasema tunapoita jina lako nguvu zako zinashuka na uwezo wako unashuka. Sasa Baba, ninasihi rehema, nami naita damu yako, maana lile andiko la Waebrania 1 ule mstari wa 14 unasema, maana malaika ni roho watumikao kwa ajili ya kutumikia wale watakaorithi wokovu. Sisi kupitia damu ya Yesu tumefanyika kuwa watoto wako. Baba, sasa ninaita jeshi la malaika, ninaliamuru chukua damu ya Yesu, hebu nenda popote, anzia kwenye ardhi, mara niliko mara hapa, kwenye ardhi ya Manaha, kwenye ardhi ya Dodoma, kwenye ardhi ya Tanzania, kwenye ardhi ya ulimwengu yote, popote pale ambako mtazamaji wangu ananiangalia, ninaamuru malaika, beba damu ya Yesu, hebu ipeleke, peleka mahali pale, nenda kaondoe kila aina ya mashtaka, nenda kaondoe kila aina ya hukumu, nenda achilia na achilia damu ya Yesu popote pale alipo msikilizaji wangu, na achilia damu ya Yesu kwa ajili ya kukomboa, kwa ajili ya kuokoa, kwa ajili ya kuponya, kwa ajili ya kulipa madeni, kwa ajili ya kulipa fidia. Damu ya Yesu iende ikamnenee yule mtu mema, ikamnenee ukombozi. Damu ya Yesu iende impatanishe na ufalme wako, impatanishe na heshima yako. Damu ya Yesu, yeye pamoja na familia yake, ninaituma damu ya Yesu kwenye kila madhabahu zozote ambazo zimesimamishwa na kutamkiwa maneno na kutolewa sadaka. Naipeleka damu ya Yesu, ninaipeleka popote kwenye ngome zote za shetani, napeleka damu ya Yesu. Leo tazama, tunaiendea Pasaka, ni lazima tukombolewe, ni lazima tukombolewe, tutoke katika vifungo mbalimbali, viwe ni vifungo vya magonjwa, viwe ni vifungo vya umasikini, viwe ni vifungo vya kutopiga hatua. Hebu tutoke tuingie kwenye mfumo mwingine, kwenye mfumo wa kimbingu, hata uchumi wetu tuingie kwenye mfumo. Naipeleka damu ya Yesu kwenye ardhi yote, naipeleka damu ya Yesu kwenye makusanyiko yote ya maji, napeleka damu ya Yesu kwa kila falme, kwa kila mamlaka, napeleka damu ya Yesu popote pale, iwe ni kwenye majumba marefu, iwe ni kwenye minara, kwenye miti mikubwa, kwenye mapango, kwenye njia panda, kwenye mabarabara, napeleka damu ya Yesu, ninaipeleka mpaka ile kuzimu ya chini, napeleka damu ya Yesu, naipeleka mpaka kwenye bahari, kuzimu ya baharini, napeleka damu ya Yesu, natangaza ukombozi, Tangaza watu kufunguliwa, waliokuwa wameteswa, waliokuwa wamefichwa. Napeleka damu ya Yesu iende ifungue, damu ya Yesu na jina la Yesu, na ipeleka damu ya Yesu kwenye kila kuzimu, kuzimu ya baharini. Napeleka damu ya Yesu ambalo ndilo lango la uchumi. Napeleka damu ya Yesu, naipeleka kwenye anga, anga la kwanza mpaka anga la saba. Ninakamata kila falme, ninakamata kila nguvu za giza, ninakamata wachawi wote, ninawakamata, nakamata majeshi yote ya shetani leo ninayakamata, maana neno linasema wakamateni wote, wafungeni kwa pingu za chuma na minyororo ya shaba. Nami kupitia jina la Yesu na damu ya Yesu na jeshi la ufalme wa Mungu ambao ni malaika, na kwenda leo katika ulimwengu wa roho, chochote kile ambacho kimesimama kinyume na ufalme wa Mungu, kinyume na mapenzi ya Mungu, kinyume na sheria za Mungu, maneno yote ambayo wameyatamka, sadaka za kila aina ambazo wamezitoa, na peleka damu iende ikanyamazishe, iende ikanyamazishe, iende ikanyamazishe. Ninaamuru kupitia jina la Yesu, kupitia jina la Yesu, na wakamata wote, ninawafunga, ninawafunga matita matita. Wewe shetani na maajenti wako, wewe shetani na wasaidizi wako, wewe shetani na wasimamizi wako, leo kwa mamlaka yaliyo ndani ya jina la Yesu, leo ninakukamata, leo ninakufunga na wasaidizi wako wote, ninawatupa kuzimu. Pa! Ninawatupa kuzimu. Pa! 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 Nawatupa kuzimu. Na kila falme leo, leo kila falme, maana tumepewa mamlaka ya kukanyaga nyoka na inge, ya kukanyaga nguvu za shetani, kukanyaga kila maneno. Tumepewa mamlaka, neno linasema, maana tumekabidhiwa funguo za ufalme wa mbinguni. Lolote tutakalolifunga hapa duniani na mbinguni limefungwa. Lolote utakalolifungua hapa duniani na mbinguni. Leo ninafungua kila vifungo ambavyo vilikuwa vimefungwa, iwe ni vilikuwa vimefungwa watumishi wa Mungu, vilikuwa vimefungwa kwa wasikilizaji wangu na familia. Leo natumia jina, ninafungua, ninafungua, naitumia damu ya Yesu ambayo ndiyo master key. Leo ninafungua, leo nafungua kila mateso, leo nafungua kila magonjwa, leo nafungua kila laana, leo nafungua laana za ukataliwa, laana za ukataliwa, laana za umasikini. Leo ninafungua, leo ninafungua, leo ninatangaza. Ila msikilizaji wangu na atakayesikiliza, ninawafungua leo, ninatangaza wamefunguliwa, ninatangaza wamebarikiwa, Mungu amewabariki. Maana neno linasema Bwana akiwa upande wetu, ni nani atakayekuwa kinyume na sisi? Haleluya. Kushakarabapa hura. Ninakwenda, ninakwenda, nazidi kwenda katika ulimwengu wa roho nikiwa na jeshi la ufalme. Ninapaa, ninapaa anga la kwanza mpaka la saba. Ninakwenda, ninakwenda. Maombi yetu leo yanafika anga la kwanza mpaka la nne, anga ambalo ni la maombi. Nalifungua maombi yetu yanafika kwenye kiti cha enzi, anga la saba mpaka la tano, tunapokea majibu yetu, wala hakuna wa kuzuia, maana Bwana yuko upande wetu. Ni nani atakayekuwa kinyume na sisi? Simba wa Yuda akiunguruma, ni nani atakayesimama? Ninapeleka ngurumo na tetemeko, napeleka ngurumo na tetemeko ambao limekuwa chochote ambacho kimekuwa kikizuia mafanikio ya kanisa la Mungu, mafanikio ya watumishi wa Mungu, mafanikio ya mtu mmoja mmoja. Ninayafungua, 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 ninayafungua.
Maana neno linasema wakamshinda shetani kwa damu ya mwana-kondoo na kwa neno la msalaba. Na alitumia neno la msalaba, na alitumia neno la msalaba kama andiko ambalo nimelisoma. Wale wanaopotea msalaba kwao ni puuzi, bali sisi tunaookolewa msalaba ni nguvu ya Mungu. Hivyo natangaza, natangaza, natangaza kuanzia sasa na kuendelea, ufalme wa Mungu unashuka, unashuka ndani ya watu wao, unashuka kwetu, unarekebisha kila kitu. Ufalme wa Mungu, baraka za Mungu, uwezo wa Mungu, uwezo wa Mungu unashuka. Baba, ninakushukuru kwa ajili ya kanisa lako, ninakushukuru kwa ajili ya watoto wako, maana umesikia nawe umetenda. Hawa ni watoto wako Bwana. Neno linasema hivi, mtoto akikuomba mkate utampa jiwe, akikuomba nyoka utampa, akikuomba samaki utampa nyoka. Haiwezekani, maana wewe ni Mungu wa haki, na mwaka huu ni mwaka wa haki. Baba, saidia watoto wako watembee katika haki yako, saidia watu wako wayafanye mapenzi yako kila kunapoitwa leo. Baba, utuongoze. Asante Roho Mtakatifu, wewe ambaye ndiye nguvu ya Mungu. Asante kwa ajili ya nguvu zako, asante kwa ajili ya uwezo wako. Bariki wasikilizaji wangu wote, bariki kila mmoja, bariki Bwana, bariki, bariki yale yaliyofungwa yapate kufunguliwa kuanzia sasa, na ijulikane wazi kabisa hawa ni watoto wa Mungu, hawa ni watoe katika mateso ya kila aina, watoe, maana damu ya Yesu imelipa fidia, maana damu ya Yesu imetuweka huru, maana damu ya Yesu imetubariki, maana damu ya Yesu inatuhesabia haki. Damu ya Yesu, damu ya Yesu, na jina ambalo linazidi majina yote ni jina la Yesu, ni jina la Yesu. Ninakutukuza Muumba mbingu na nchi, nami ninasema asante kwa ajili ya uweza wako, kwa ajili ya baraka zako. Asante Baba, asante. Ni katika jina la Yesu naomba na kushukuru. Basi watu wa Mungu, wasikilizaji wangu na watazamaji wangu, hebu ninasihi Mungu apate kuwabariki. Ninaomba Mungu wa mbingu na nchi awabariki. Hebu tuendelee kusikiliza vipindi vyetu vya Evening Glory. Asante Baba, jina lako libarikiwe nawe utukuzwe. Ni katika jina la Yesu naomba na kushukuru. Amina.